Tunachezesha nusu uwanja alafu forward zinarudi back. Kuna.
Ebana, ni time nzuri nyingine kukusanua kile ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii, na kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Jonijo, mzee wa 16 bars, mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha Block 89. Sasa amehamia EFM, na katika tetesi ambazo nazisikia, ziko tetesi nyingi kwa nini amehama Wasafi, na imekuwa ni kwa muda mfupi sana ameitumikia Wasafi na ghafla ameenda EFM, ni kwa nini? Lakini nimejaribu kupitia baadhi ya maoni ya watu wanazengo bana, unajua hawaishi kusema vitu vyao, na wengine wakisema kwamba Jonijo ameondoka Wasafi kutokana na kutoelewana kwa uongozi wa Wasafi. Yani Diamond kama meneja wa Wasafi FM hajaelewana na Jonijo kile ambacho alikuwa anakitaka. Ni kutokana na Lil Ommy, mtangazaji aliyokuwa Times FM na kuingia Wasafi, na Lil Ommy akapewa vipindi, kipindi chake kinaitwa The Switch, ambacho ukiangalia kwa ukaribu kipindi cha The Switch na kipindi cha Jonijo cha inaitwaje kile Block 89, of course kinafanana, maudhui yake yanafanana kwa 99%. Basi ndiyo sababu ambazo zilipelekea kwamba hata uongozi wa Wasafi kutaka kipindi hicho cha kina Jonijo kuhamishwa weekend. Yes, yani kifanyike weekend, yani Jumamosi na Jumapili. Sasa kitu ama kitendo kilichopelekea kina Jonijo na timu yake nzima kukataa kwamba haiwezekani. Lakini pia moja kati ya sababu ambazo Jonijo hakuwezana na uongozi wa Wasafi ni Jonijo alitaka kipindi chake cha Now You Know. Tunafahamu kile kipindi ambacho kilimtambulisha vyema sana huko mitandao ya kijamii kikiwa kinawekwa YouTube, na hiyo ni kama roho ya Jonijo. Kipindi hicho ni kama roho ya Jonijo kwa sababu kilimtambulisha kwa Watanzania wengi sana na kupata bahati ya kufahamika na watu wengi sana. Hata kile kipindi alichokuwa akifanya Times FM cha Chipuka, kipindi hicho kilikuwa sio kilikuwa hakijamtambulisha, lakini hiki cha Now You Know ambacho alikuwa akikirun yeye kupitia YouTube channel yake ndio kimemfanya yeye aweze kutambulika na Watanzania wengi. Sasa hizo ndio sababu ambazo zimeweza kumfanya mtu mzima Jonijo kutemana na Wasafi kwa kimda wa kipindi kifupi sana na kutimkia EFM. Na moja kati ya post ambazo niliziona kabla tangazo la Jonijo kuhamia EFM la meneja ama CEO wa EFM alipost picha hivi ikiwa inamuonesha mfungwa, then amefungwa pingu, lakini pia ameweza kushika mic ya EFM, hiyo ikidhihirisha kwamba Jonijo alikuwa akifungwa kule Wasafi. Yes, yani anataka kufanya kitu fulani lakini hawataki kwa sababu uongozi unataka kufanya kitu fulani. Sasa kuenda ama kwenda kuingia EFM imekuwa kama inamfungulia dunia Jonijo kufanya kile ambacho anakitaka. Una nini? Toa maoni yako hapo au uniambie chochote ambacho unataka kuniambia, and then mimi nitakujibu, alafu tunaweka na sawa. Tafadhali bonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video hii ili wa kwanza kupata video zetu, au sio? Tukutane kwenye video ijayo.